Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wapenzi katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, darsa yetu ya leo insha Allahu ta'ala inasema asbabu ukhra mubihatu lilfitri, sababu nyingine zinazosababisha mwanadamu kuruhusika kula chakula. Wapenzi katika imani, haya ni masala muhimu sana kwa sababu yanahusiana na ahkam za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kila Muislamu anatakiwa awe makini kwa ajili ya kuyasoma mambo haya na kuyaelewa na kuyafahamu, lengo ayafanyie kazi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukienda moja kwa moja katika miongoni mwa sababu ambazo zinazompelekea Muislamu aruhusike kula chakula, irhaqul ju'i wal atashi, ni pindi aliyefunga njaa itakapompa shida na tabu pamoja na kiu. Yaani ikiwa mathalan mtu amefunga ikafika labda saa 6 mchana au saa 7, njaa ikawa imembana sana, nikimaanisha swaum, au kiu kimembana sana kiasi cha kwamba kile kiu asipofungua kitamsababishia maradhi, au asipokula ile njaa itamsababishia maradhi. Man arhaqahu ju'un au atash, yule ambaye atasumbuliwa na njaa au kiu, shadidun, njaa iwe ni kali au kiu kiwe ni kikali, yakhafu minhu alhalaka, akahofia kutokamana na hali hiyo itampelekea kupoteza maisha, fa innahu yajibu alayhi alfitru, hakika ya mtu huyo atalazimika kula, wa alayhi alqada'u, na hukumu iliyoko juu yake atakuja kulipa peke yake. Wallahi dini ni nyepesi sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yasiru wala tuasiru, wafanyieni watu wepesi na musiwafanyie watu uzito. Tuelewana vizuri eh? Sasa mathalan Muislamu ambaye ameamka alfajiri akiwa amejizuia kulingana na ibada ya kufunga, lakini wakati anaendelea kufunga akiwa kwenye ibada ya saum, njaa ikawa ni kali sana, kila akiangalia labda aona mbili mbili, yani kiu kikawa ni kikali zaidi, kila akikaa anajikuta kama ni mlevi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ukali wa kiu. Sheria inamruhusu Muislamu huyo kula chakula. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuweza kuiokoa nafsi yake isije kuingia kwenye maangamivu, asipoteze maisha na isiwe ni sababu ya kupata nini? Maradhi katika mwili wake. Lakini hukumu ambayo itakuwa juu yake ile siku atakuja kuilipa baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naswa ala dhalika almalikiyata washafiiya.
Wamelitolea dalili jambo hilo watu wa Imamu Malik na watu wa Imamu Ash-Shafi'i, ya kwamba wao moja kwa moja hukumu yao mtu huyo anaruhusika kula, lakini atakuja kulipa. Nenda kwenye kitabu Asharhul Kabiri Lidardiri, kitabu nambari 1 ukurasa 535, wa fil majmu'i linnawawi utapata kwenye kitabu nambari 6 ukurasa 258. Al-Adilla. Tuangalie dalili. Je, maulama hawa wametegemea nini kumruhusu mtu ambaye alielemewa na njaa ama saum ama alielemewa na kiu kwenda kula chakula? Awalan min alkitab, kwanza tuangalie dalili katika upande wa kitabu cha Allah. Qauluhu jalla wa ala, neno lake Mwenyezi Mungu lilotukuka, wala taqtulu anfusakum, na wala musiue nafsi zenu, inna Allaha kana bikum rahima, hakika ya Mwenyezi Mungu amekuwa kwenu nyinyi ni mwenye huruma. Angalia huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anakataza waja wake, Allah anakataza viumbe vyake kuua nafsi zao. Kwa sababu gani? Allah jalla fi ulah kwa waja wake hawa amekuwa ni mwingi wa huruma. Kaangalie Suratu Nisai aya nambari 29. Waqala aidan, na akasema kwa mara nyingine Allah, wala tulqu biaidikum ila tahluka, na wala musijiingize kwa kutumia mikono yenu katika maangamivu. Unaona eh? Musitumie mikono yenu mukajiingiza katika shida, katika tabu, katika balaa, katika maafa na maangamivu. Aya hii inafanya kazi sehemu mbalimbali, wapenzi katika imani. Mbali na kwamba yule aliyeshindwa kwa sababu ya njaa kali na kiu kikali anaruhusika kwa kupitia aya hizi kwenda kula chakula au kunywa kinywaji kwa ajili ya kuiokoa nafsi yake, lakini pia ni katazo kwa baadhi ya watu ambao wanatumia aina ya vitu fulani katika kujipelekea kuingia kwenye maangamivu. Mfano, leo kuna watu wanatumia sigara, na ukiangalia kwenye ile paketi ya sigara, wale walioitengeneza ile sigara wameandika maneno ya tahadhari. Tahadhari, sio? Yani maneno ya onyo. Wewe mwenye kununua na kuvuta umeandikiwa pale, uvutaji wa sigara unadhuru afya yako. Sasa leo ushaandikiwa uvutaji wa sigara unadhuru afya yako, unajitia hamnazo, unajitoa akili, unakwenda unanunua sigara unavuta, hali ya kuwa sigara ile inakupelekea kwenye maangamivu. Maangamivu ya kwanza, unaharibu mapafu yako haya. Haya mapafu ambayo upo nayo wakati unavuta sigara unakwenda kuyaharibu. Na ukitaka kuyajua hayo, wallahi simama na mtu ambaye anayevuta sigara katika upande wa swala, simama naye tu, imamu afike ghairi lmaghdubi alaihim wala dhallin, itikieni pamoja eh? Amin. Alafu usikilize ile harufu inayotoka kwenye mdomo wa yule mvutaji sigara. Harufu ile imepitia kinywani kwake tu, lakini harufu ile inatoka ndani ya tumbo lake. Maana yake vilivyomo ndani ya tumbo vinaharibika, ndio mpaka upelekea harufu kali kutoka mdomoni. Tumeelewana Kiswahili lakini hapa eh? Sigara ile inakwenda kuharibu maini pia. Lakini watu ukiwaeleza haya maneno Wanaona kama ni stori za paukwa na pakawa, mpaka mtu yaje yamkute. Sasa baada ya kumkuta ndio anakumbuka shuka kumekucha, mbu washamuuma, baridi ishampiga. Asubuhi sasa ndo anaivuta ile shuka, wakati maradhi tayari ashayapata. Maana yake anakuja kujuta sasa, lau kama ningesikiliza yale maneno, uvutaji wa sigara unadhuru afya yako, leo afya yangu ingekuwa imeimarika, nisingekuwa kwenye mazingira haya. Mbaya zaidi, leo vijana wanatumia jaba, wanatumia mugokaa. Huo ndo ukweli wa maneno. Wewe ukikasirika pasuka tu, lakini ukweli tutausema tu. Ule mugokaa ambao unaotafuna usimeze kwanza yale mate. Naomba wakati unatafuna yako mazito mazito yale mate yateme chini. Unapoyatema yale mate ya mugokaa yanakuwa kama mfano wa gamu. Jiulize, kama unapoyatema yale mate nje yanakuwa kama gamu, ndani yanakuwaje yale mate? Lakini leo watu ukiwaambia mugokaa ni haramu, wanakwambia aya iko wapi? Wanahitaji aya kutoka kwa Allah inayothibitisha ya kwamba mugokaa ni haramu. Aya inakutosha tayari. Msijiingize kwa kupitia mikono yenu katika maangamivu. Yale ni maangamivu na maradhi mnajitafutia. Leo ukiangalia kuna vifo vya haraka haraka. Wakati wa nyuma ukiwauliza wazee wanakwambia wallah, mtu anaweza kufa leo hapa, watu wakakaa miaka 5 hawajasikia mtu amefanya nini, amekufa. Lakini leo nenda kwenye baadhi ya misikiti ya mjini ukaangalie kule, swala moja kuna swaliwa majeneza karibu 5 7, watu wanakwenda kuzikwa. Shekhe, yote ni kwa nini? Ni kwa sababu tumeletewa vitu ambavyo tunaona vina faida kwetu, kumbe vina madhara kwetu. Kwa aya hii nasema kwa kinywa kipana, mugokaa ni haramu, mairungi ni haramu. Kwa sababu gani? Kuna madhara makubwa pia yanapatikana kwa wanaokula mugokaa na mairungi. Miongoni mwa madhara hayo, vijana wengi leo wanapoteza nguvu za kiume wakiwa bado wadogo. Mtoto wa kiume aliyekamilika kwenye tendo la ndoa anatakiwa aende raundi 3 mpaka 4 mpaka 5. Lakini vijana wengi wa kileo tendo la ndoa anakwenda raundi hii tena kwa kujikaza, lina hema kama dude bovu. Kwa nini mkeo asiwe na mpango wa kando ikiwa fimbo unomchapia haimridhishi? Huo ndo ukweli wa maneno, na wapo wenyewe hapa. Hii ni dawa, ukipewa hiyo dawa kama ni chungu meza upone, na kama ni tamu imeze pia upone. Usiseme ustadhi bwana ameanza kutuingilia, fungeni milango nisiingie. Lakini vijana wengi leo nguvu za kiume hawana. Mtu anakwenda raundi hii moja, akiambiwa na mkewe vipi? Ah, ngoja nipumzike baadaye kidogo, mashine imekata hiyo. Lakini angalia upande wa pombe pia. Pombe inamuingiza mtu kwenye matatizo, Sheikh. Muangalie mtu anayekunywa pombe yukoje, maini yanakuwa marehemu. Tuelewana vizuri eh? Muangalie midomo yake, muangalie mwili wake ulivyo. Hata kama utamuona ana afya, lakini ule mwili wake huwa umevimba vimba, kuonyesha ya kwamba afya yake aliyokuwa nayo sio salama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tulqu biaidikum ila tahaluka, na musijiingize kwa kutumia mikono yenu katika maangamivu.
Mimi nimewahi kumshuhudia mtu ambaye shekhe kwa siku ana uwezo wa kuvuta sigara pakti hata mbili, na pakti zenyewe alikuwa akivuta ni sigara za Embassy, sijui kama siku hizi zipo Embassy, na alikuwa ni muadhini wa msikiti shekhe. Ilimpelekea mpaka kwenda kupigwa bomba. Kwa sababu gani? Tumbo limechafuka, viungo vimeharibika. Na mzee baada ya kufanyiwa jaribio hilo la kusafishwa hakuchukua muda, aliaga dunia. Hii yote ni kwa sababu gani? Ni kuto kuyafanyia kazi maneno ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yule ambaye aliyefunga njaa ikamzidi, kiu kikawa kikali, hakuna uchamungu hapo. Tusikuone msikitini subhanallah, astaghfirullah, shekhe vipi? Wallahi mambo magumu, lakini inshallah Allah atatusamehe inshallah. Subhanallah, wafa shekhe, mpeni chakula ale shekhe. Huo ndo Uislamu. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Kaangalie Suratul Baqara aya nambari 195. Thaniyan, dalili ya pili na muongozo wa pili kwa yule ambaye kwamba anayetakiwa kula anapozidiwa na njaa au kiu, qiyasan ala almaridhi, hii ni kukisiwa kama mfano wa mtu ambaye ni mgonjwa. Umeamka mathalan, umefunga, ikawa ile homa unahisi sio nzito, nitaweza kufika jioni insha Allah, lakini kadiri unapoendelea ule ukali wa saumu unazidisha yale maradhi, watakiwa ule shekh, watakiwa ufungue. Huo ndio Uislamu. Kwa hiyo huyu amekisiwa kama mfano wa mgonjwa ambaye atakula, lakini baada ya kumaliza Ramadhani atakuja kufanya nini? Kuilipa siku ile. Hilo ni jambo la kwanza kwa leo tumeliangalia, ambalo linamruhusu Muislamu kwenda kula au kunywa. Thaniyan, jambo la pili, hukmu almustakrahi ala aliftari. Tunaangalia hukumu ya aliyelazimishwa kula. Mwenyewe umefunga ukavamiwa ima na majambazi au majangili kwa lugha nyingine, Sheikh, ukaekewa cha moto mguu wa kuku. Tunaofahamu mguu wa kuku eh? Ile bastola ndogo ile mguu wa kuku. Wajifanya shekhe shekhe sana, leo utakula shekhe. Kula, na usipokula na tawanya ubongo wako. Hakuna imani ya kukataa kula ukatawanywa ubongo. Tuelewane hivyo eh? Hakuna imani hiyo. Shekhe, kula, jipige. Siku nyingine inshallah utakuja kufanya nini? Utakuja kuilipa hiyo siku. Idha ukriha saimu ala alfitri, anapolazimishwa aliyefunga aweze kula chakula, fa aftara, akala chakula, fala ithma alaihi, huyo hana dhambi juu yake. Umelazimishwa ule shekhe au kunywa, kula shekhe, kunywa, hauna dhambi juu yako. Wa saumuhu sahih, na ile funga yake ambayo ameifunga itakuwa imekubalika shekhe. Allahu akbar. Halo, tuelewana vizuri lakini hapo eh? Umeletewa msosi shekhe, bondo au biriani lile, tuelewana eh? Shekhe, kula bwana, si hatucheki na wewe bwana, usipokula twamwaga ubongo. Shekhe, osha mkono, jipige. Kula shekhe. Umemaliza kula, jamaa wameenda zao, usiendelee kula. Ikiwa umeendelea kujizuia bado wahesabika kwa Allah umefunga, na ile siku hautokuja kulipa. Tofauti ya kuact ukawaweka watu wakulazimishe kula, wewe utakuja kulipa, una saumu. Anasema sawaun kana aliftaru bighairi fi'lin minhu, sawa kule kula sio kwa kufanya yeye mwenyewe akala.
Amelazimishwa afanye nini? Ale. Bi ansubba fi hilqatihi au fi halqihi maun mathalan, kwa kumiminiwa mfano katika koo yake maji. Kunywa, kunywa, umeshikwa, tuelewana vizuri eh? Kunywa shekhe, usijifanye mcha Mungu sana. Kunywa ile maji shekhe. Au kana aliftaru bifi'lihi, au kalazimishwa ikawa kule kula ni kitendo chake mwenyewe, anakula kwa mkono wake. Huyu bwana hana dhambi na saumu yake ni sahihi. Wa huwa madhhabu Shafi'iyya wal Hanabila wa huwa ikhtiyaru Shaukani. Pia kauli hii imechaguliwa na Imamu Shaukani wa Ibn Uthaymin, pia wamesimama kwenye kauli hiyo. Nenda kwenye kitabu Al-Insaf, kitabu nambari 3 ukurasa 215. Wa fi Kashafi al-Qinai, kitabu nambari 2 ukurasa 320. Wa fi Fatawa Arkani al-Islami ukurasa 474. Hayo maneno utayapata. Dalili tuangalie, aliyelazimishwa kufanya nini? Kufungua au kula. Awalan min alkitab, kwanza tuangalie kutokamana na Qur'an. Illa man ukriha, isipokuwa yule aliyelazimishwa, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, na huu moyo wake una utulivu wa kuwa na imani. Yani umelazimishwa kula, lakini kula kwako unakula kwa sababu umelazimishwa, lakini moyo wako hauko tayari kukubaliana na yale. Imani imemakinika ndani ya nini? Ya moyo wako, ya kwamba hili jambo ni makosa, lakini kwa sababu nimelazimishwa, wacha nilifanye. Nafikiri tuelewana hapo shekhe. Sio unakula na we mwenyewe alikuwa una furaha ule, yani kama alikuwa watamani ule, kama we mwenyewe alikuwa watamani ule, ukapata golden chance, watu wakaja kukulazimisha kula, utakuja kulipa hiyo siku. Kaangalie Suratu Nahli aya nambari 106. Fallahu rafaa hukma alkufri amman ukriha alayhi, Mwenyezi Mungu ametoa hukumu ya ukafiri kwa yule aliyelazimishwa. Fama dunahu min babi aula, kinyume na kulazimishwa ukafiri ikawa kuna jambo jengine ni aula zaidi. Yani kwa mfano, Uislamu ulipokuwa bado upo chini, maswahaba walipata tabu sana, walifungwa katika sehemu ya jua kali kwenye viguzo, ikawa hawaletewi nini? Chakula, wala hawaletewi maji. Miongoni mwa wale walioathirika na hali hii alikuwa ni Ammar ibn Yasir pamoja na baba yake ambaye ni nani? Mzee Yasir, na pamoja na mama yake ambaye ni nani? Sumeya. Hawa waliwekwa na njaa kwa kipindi kirefu. Ikawa Ammar mtoto wa mzee Yasir analazimishwa kukubali Mungu ambaye ni sanamu, alikuwa akiitwa Hubal. Mkubali Hubal. Ikawa ana msimamo wake, hamkubali Hubal kama Mungu. Lakini ikapelekea baba yake anauawa mbele yake, mama yake anauawa mbele yake, akashindwa kuvumilia kwa hali ile, akajikuta anasema Hubal, Hubal, anamkubali yule Mungu wa kisanamu. Halo, tuelewana vizuri lakini hapo eh? Mtume sallallahu alayhi wasallam ikawa anawaambia watu wa Yasir, isbiru ala Yasir fa inna maw'idakumul janna, subirini watu wa Yasir, nyinyi ahadi yenu mbele ya Allah ni pepo. Lakini Ammari tayari ikawa ashataja Hubal, Hubal, ikateremka hii aya ambayo kipande chake na kisoma, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, isipokuwa yule ambaye aliyelazimishwa kulifanya hilo jambo la kufuru, lakini moyo wake umemakinika juu ya imani ya Uislamu, kwamba anasema Hubal, lakini ndani ya moyo wake imani yake ni Uislamu.
Kwamba Allah ni nani? Ni mmoja. Sasa ikiwa Ammar alisamehewa juu ya kukubali Mungu wa kikafiri ambaye ni Hubal, ikawa imani yake ipo sahihi, je, mimi na wewe tunapolazimishwa kwa ajili ya kula, tuelewana vizuri Sheikh, kuna ukafiri ukila? Hakuna Sheikh. Kula Sheikh, huo ndo Uislamu. Nenda kwenye kitabu Majmuu Fatawa wa Rasaili al-Uthaymin, kitabu nambari 20, ukurasa 149. Wapenzi katika iman, ningependa kwa leo nikomee hapa insha Allah, kwa sababu mbele tuna jambo jengine ambalo linamruhusu Muislamu kuweza kula, lakini nikiangalia jambo hili kidogo ni refu na wakati kidogo utakuwa ni finyo kwetu sisi. Tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni miongoni mwa wale ambao wenye kuyasikia mema na kuweza kuyafuata, na wale wenye kuyasikia maovu na kuweza kuyaepuka.